Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tutakwenda kujifunza somo zuri sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Somo hili limebeba kichwa cha somo kinachoitwa kushiriki meza ya Bwana. Andika kushiriki meza ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kushiriki meza ya Bwana. Tutaifahamu kweli nayo kweli itatuweka huru. Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sisi hatujayakataa maarifa ya Bwana, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kupata maarifa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kamata daftari lako na Biblia yako, tusome kile kitabu cha Luka. Luka sura ile 22, funua alafu fika hapo. Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuishiriki au kujifunza kushiriki meza ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Meza, unaposikia neno meza, meza ya Bwana, ukisikia neno meza lazima ujue kuna chakula. Haleluya. Maana kazi ya meza ni kuhifadhi chakula na watu kwa wanakutana pale kwa ajili ya kula. Haleluya. Anaposema kushiriki meza ya Bwana, maana yake tunashiriki kula chakula cha Kristo. Ndio maana ya meza ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa meza ya Bwana ilianzia wapi? Chanzo tunaona wana wa Israeli walikuwa utumwani. Walipokuwa utumwani, Mungu alimtuma Musa awatoe wana wa Israeli katika nchi ile ya Misri. Haleluya. Sasa baadaye tunaona Farao akawa ni mgumu kuwatoa wana wa Israeli. Naona Mungu sasa akaachilia mapigo mengi pale, lakini mwishoni anawaambia wana wa Israeli wachinje kondoo au mbuzi sawasawa na ulaji wa kila familia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufanya hayo, Mungu akawapa maelekezo ya kupaka damu kwenye mimo ya mlango. Akasema yule mnyama aliyechinjwa aliitwa Pasaka. Haleluya. Aliitwa Pasaka. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya Pasaka. Sasa wakatoka utumwani wakaanza kwenda nchi ya ahadi. Maana baada ya yule mnyama kuchinjwa, walipokula, tunaona wale malaika wakaanza kupiga wazaliwa wa kwanza wa wanadamu, wanyama na vitu vinginevyo. Baadaye Farao akaamua kuwaachia wana wa Israeli waende wakamtumikie Bwana. Sasa wakapewa agizo la kukumbuka hiyo sherehe ya Pasaka. Kila baada ya mwaka walikuwa wanaiazimisha. Ukisoma unaona walikuwa wanaazimisha kila tarehe 14, walikuwa wanasherehekea siku 7. Kuanzia tarehe 14 hawali mikate iliyotiwa chachu mpaka tarehe 20 na ngapi? Na moja. Zilikuwa ni siku 7. Walikuwa wanasherehekea Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu alisema kwamba alitoa agizo la umilele washerekee Pasaka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe ya Wayahudi na desturi ya kusherekea. Sasa Yesu Kristo anazaliwa sasa, anakuja duniani. Tunaona Kuna mambo anayaelekeza kwa habari ya kuisherehekea nini? Pasaka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa pale mnapokusanyika kwa pamoja, mnakula mikate isiyotiwa chachu na vyakula vingine, maana yake walikuwa wanaadhimisha Pasaka na walikuwa wanashiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitabu cha Luka sura hiyo ya 22, leo nataka tukajifunze kitu kikubwa sana, na Yesu Kristo anataka kuvunja agano. Kuna agano linatakiwa livunjwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna agano linatakiwa livunjwe leo. Ndio maana Bwana amelileta hili somo. Hili somo nilishawahi kulifundisha, lakini leo Bwana anataka kuna agano livunjwe. Unisikilize kwa makini sana, maana tutaifahamu kweli na kweli itatuweka huru. Haleluya.
Amen.
Luka sura ile ya 22 tutaanzia kusoma ule mstari wa 7 mpaka wa 21. Tutaruka, tutaingia ule mstari wa 29 mpaka wa 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa, ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akuambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Haleluya.
Amen.
Tunaona ilifika kama desturi ya Wayahudi, kila ilipofika tarehe 14, kila ilipofika tarehe 14 walikuwa wanaadhimisha sikukuu ya Pasaka. Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu Kristo anaadhimisha sikukuu hii ya Pasaka kama ilivyo desturi ya Wayahudi. Anawatuma wanafunzi wake waandae chumba na wakaandae Pasaka. Haleluya.
Amen.
Maana yake wakaandae mikate hiyo, wakaandae, yani kama hivyo utaratibu wa kusherekea. Anaendelea anasema, naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani kimekwisha andikwa. 12 pale inaendelea, kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaiandaa Pasaka. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. 16 anasema, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Wa Mungu
17 akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
kuja.
Haleluya.
Amen.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona ni kitu cha ajabu sasa Yesu anazungumza. Haleluya.
Amen.
19 anasema, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunaona Yesu sasa ile mikate ambayo kila siku kila mara inapofika Pasaka wanakula, anakuja kusema kitu cha tofauti sasa. Anauhamisha kutoka kwenye mkate wa kawaida, anauleta sasa ule mkate unabadilishwa kuwa mwili wake. Haleluya.
Amen.
Anasema huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia 19. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tangu pale wanafunzi wake wanakuja kugundua sasa tunapokula huu mkate maana yake tunaula mwili wa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Na Yesu Kristo anayazungumza hayo bado hajafa na bado hajafufuka.
Amen.
Mwili wake bado haujatolewa. Damu yake bado haijamwagwa, haijamwagika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
20. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Wala narudia nasema, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Yangu yenu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaendelea anasema, walakini tazama mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Haleluya. Anasema tazama, walakini tazama mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona sasa Yesu Kristo anakuja sasa kuleta utofauti wa ile sherehe waliokuwa wanasherehekea Wayahudi kwa kula mikate isiyotiwa chachu. Yeye anaubadilisha ule mkate sasa, anasema huu ni mwili wangu, na ile divai anasema hii ni damu yangu.
Yangu
Kwa hiyo tunatolewa sasa kula ile mikate ya kawaida ambayo tumeizoea, tunaula sasa mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. 29. Twende hapo 29. Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu. Anaposema mpate kula na kunywa mezani pangu, neno pangu panatofautisha. Kuna meza ya Yesu na kuna meza sio za Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana anasema mpate kula na kunywa mezani pangu.
Amen.
Maanake kuna meza ya Yesu na kuna meza sio ya nani? Ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye ile Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 20 mpaka wa 21 imeandikwa hivi: sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya nani? Ya mashetani. Ndio maana anasema mpate kula na kunywa mezani pangu. Kumbe kuna meza ya Bwana na kuna meza ya shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunakwenda kuona sasa Yesu ameongea kitu cha ajabu kwamba ule mkate sasa ni mwili wake tunaula. Haleluya. Lakini kipindi anayeongea hayo alikuwa bado mwili wake hajafa na damu yake ilikuwa bado haijafanya nini? Haijamwagwa. Haleluya. Kwa hiyo akachukua divai, akachukua na mkate kama kiwakilishi cha mwili wake na damu yake. Alipokufa sasa na akafufuka na damu yake ikamwagwa pale msalabani, maana yake damu ya Yesu ipo na mwili wa Yesu upo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni la msingi sana hilo ulijue. Haleluya. Ni la msingi sana hilo ulijue. Baada ya kufa mwili wa Yesu Kristo upo sasa na damu ya Yesu ipo. Utanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utanielewa vizuri. Narudia, baada ya Yesu Kristo kufa, haleluya, maana yake yeye sasa ndiyo alifanyika kuwa mkate. Yeye sasa alifanyika kuwa Pasaka. Haleluya. Yeye sasa alifanyika kuwa mkate na yeye sasa ndio alifanyika kuwa Pasaka. Kwa hiyo Pasaka inahamishwa sasa kutoka kwenye mikate hii ambayo tulikuwa tunaila. Pasaka ile sasa inahamishwa kwa nani? Kwa Kristo Yesu mwenyewe. Yeye sasa ndo anakuwa Pasaka. Yeye ndo anakuwa sadaka. Haleluya.
Amen.
Wanasema imekuwaje mchungaji, mbona anatuambia? Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7 imeandikwa, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pasaka wetu amekwisha kutolewa na kuwa sadaka, yaani Kristo. Haleluya. Sasa Kristo ndo amekuwa Pasaka, na Kristo anaishi wapi?
Ndani.
Haleluya. Anaishi wapi? Ndani yetu.
Ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utajifunza kitu kikubwa sana. Ndio maana nimekwambia hivi, usiishi maisha ya wokovu ya kuiga kama ambavyo tulikuwa tunaiga. Yesu anataka tutoke kwenye kuiga, kwamba walikuwa wanafanya hivi, wanafanya hivi na sisi tukafuata. Hapana, tunapaswa kuongozwa na neno la Mungu. Ndio maana nilikufundisha ya kwamba Yesu Kristo alipokufa pale msalabani hakufanya msalaba kuwa mtakatifu. Alipofufuka hakufanya msalaba kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakufanya msalaba kuwa mtakatifu mpaka tukaanza kuchonga misalaba na kuiweka wapi? Kanisani. Watu wengi hawakunielewa Yesu aliponiambia kwa habari ya tabia ya kuiga kwamba niondoe msalaba humu. Haleluya. Kwa wale wageni kulikuwa kuna msalaba hapa, tumeuondoa. Neno la Mungu linasema kwa neno la msalaba kwa hao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi ni nguvu ya nini?
Ya Mungu.
Kwa neno. Haleluya. Alafu uelewe hili la msingi sana. Ule msalaba hakuutengeneza Yesu. Msalaba ulitengenezwa na nani? Wayahudi, si ndio? Ilikuwa ni desturi yao. Wanapotaka mtu yeyote kwamba amefanya kosa, wanakwenda kumtundika kwenye msalaba. Yaani ni mtu aliyelaaniwa. Misalaba ile walikuwa wametengeneza Wayahudi kwa ajili ya kuwatundikia watu. Ule msalaba ulitengenezwa na Wayahudi. Walipoutengeneza ule msalaba, wakaenda kumsulubishia nani? Yesu. Manake na sisi tukiichonga misalaba tunaungana na Wayahudi kumsulubisha nani? Kristo. Ule msalaba hakuutengeneza Yesu. Ingekuwa Yesu ndiye ameutengeneza msalaba, ingekuwa sawa. Haleluya. Yesu alitengenezewa msalaba kwa ajili ya kwenda kuteswa na kuhukumiwa.
Haleluya.
Amen.
Nikashangaa sana, Bwana anasema unapoweka msalaba kanisani kwako, maana yake unaruhusu mapepo kuhukumu watu wa humo kanisani. Watakuwa wanapitia mateso na shida kwa sababu umewapa wewe kibali kwa kupitia ule msalaba. Ule msalaba wa Yesu Kristo ulitengenezwa na Wayahudi kwa ajili ya kumhukumu Yesu. Ndio maana Yesu aliubeba, ikafika hatua akaanguka nao, akashindwa. Wakamchukua Simon Mkirene amsaidie kubeba nini? Ule msalaba. Haleluya. Sasa hatupaswi kuiga, tuko nyakati za mwisho. Yesu anataka turudi kwenye asili ya kanisa la kwanza la mitume. Haleluya.
Amina.
Usiangalie mchungaji mmoja mkubwa anafanya hivi, usiangalie makanisa anafanya hivi. Wewe angalia neno la Mungu na Roho Mtakatifu anasema nini na wewe.
Amen.
Haleluya. Tumekuwa ni watu wa kuiga kila itwapo leo. Hapana, msiige.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tusiige. Tuangalie neno la Mungu linatuelekeza nini, na hicho ndicho tunapaswa kufanya nini? Tukifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakatifu mmoja alinifuata akaniambia, mchungaji, kanisani pale tunajifunza neno zuri sana. Haleluya, yuko hapa.
Amen.
Alinifuata, tunajifunza neno zuri sana, lakini kuna kitu kimoja mbona hatufanyi? Kaambia nini? Mbona hatushiriki meza ya Bwana? Haleluya. Mbona tushiriki meza ya Bwana? Kuna kipindi nilitembelewa na mtumishi mmoja wa Mungu, akawa ananiambia hivi, unajua watu wengi sana huwa wanafunguliwa sana mnaposhiriki meza ya nini? Meza ya Bwana. Mnaposhiriki meza ya Bwana, watu wengi huwa wanafunguliwa sana. Wewe meza ya Bwana waga unaikaga nini na nini? Unachukua biskuti au mikate au ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ananiambia hayo kipindi tayari Mungu ameshanipa ufahamu. Ameshanipa nini? Ufahamu. Nikamwangalia, nikamwambia hapana, sisi Mungu hajatupa maelekezo haya. Tunalifuata neno la Mungu na tunaliishi neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hebu tafakari tu. Sio watu wote wanaweza wakaja hapa kanisani. Tumeandaa meza ya Bwana hapa, si ndio? Kuna mtu yuko miaka 20 au miaka 30 hajawahi kuingia kanisani na anatembea na Yesu Kristo kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu yuko Iraki anakwambia, mchungaji, nikitoka Iraki na nikishuka kwenye ndege tu nataka hata kama iwe usiku wa manane, nataka moja kwa moja nije kwanza kanisani niombe kwa sauti. Haleluya. Aombe kwa sauti aje kanisani. Maana yake yupo kule, lakini nafasi hii uliyoipata wewe ya kuomba kwa uhuru yeye hana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna watu wanampenda na Mungu anatembea nao kwa kiwango kikubwa sana. Anasema nao kweli kweli. Haleluya. Sasa hebu fikiria, ana miaka 20 labda yuko nje. Hajawahi kunywa hiyo divai na nini na mkate. Maana yake huyu mtu hatakombolewa au hatafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu atatembea naye kwa udhaifu kwa sababu tu hajala divai na nini na mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaposikia mkate, Yesu Kristo aliposema kwamba huu ndio mwili wangu na hii ndiyo damu yangu, maana yake sasa unaposikia ule mkate ukageuzwa na kuwa mwili wa Yesu.
Yangu,
Kwa hiyo unapoongelea mwili wa Yesu Kristo, chakula, mkate ni neno la nani? La Mungu.
neno la Mungu
Narudia tena, neno la Mungu hili ndiyo mkate. Tunapokaa hapa tunajifunza, hapa tunashiriki meza ya Bwana. Aliposema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, Aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mkaandae kule chumba, mkaandae Pasaka.
wa
Wakakaa pamoja, wakawa wanakula pale mezani. Akawaagiza, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Haleluya. Kwa nini? Kwa kula mwili wake na kuinywa damu yake. Hapa tunajifunza, hapa ndipo tupo sasa mezani kwa Bwana. Neno la Mungu ndio chakula cha uzima, ndio mkate wenyewe. Haleluya. Sio sasa tuchukue keki ya Biadija, Biashura imetengenezwa, tunaileta hapa. Haleluya. Au tunachukua ile divai ambayo imetengenezwa pale Dodoma. Haleluya. Tunaileta hapa, alafu tunamimina, tunakunywa, kumaanisha kwamba hii ndio damu na ule mkate ndio mwili wa Kristo. Hapana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana. Tunaposoma neno la Mungu, hiki ndio chakula chenyewe.
Amen.
Huyu ndio Kristo mwenyewe. Yaani Kristo mwenyewe ndio neno. Neno ndio Kristo. Unaposoma neno la Mungu na kuliishi, maana yake ndipo unakula nini? Sikiliza. Shetani alienda akamjaribu Yesu. Yesu amefunga siku 40, akamfuata. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe nini? Mkate. Anajua amefunga sasa. Yesu anahitaji kula, njaa inamuuma. Geuza jiwe hili liwe mkate. Mkate wa mwilini huu ambao tunakula. Yesu akajibu akasema hivi, akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha nani?
Mungu.
Maana yake kumbe neno la Mungu ndio chakula cha kweli.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Kumbe neno la Mungu linatupa sisi kuishi, linatupa sisi kushiba, ni chakula kwetu.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na damu ya Yesu ipo inatutakasa, tunaitia damu ya Yesu, kuna vifungo vinavunjika, vinaondolewa kwa kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utanielewa vizuri, fungua kitabu cha Yohana. Sasa hivi unaweza usinielewe, twende kitabu cha Yohana. Utanielewa tu vizuri, mtakatifu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Niliulizwa swali na bwana mmoja. Anasema, hivi wewe unapingana na Yesu alichokisema? Amesema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi. Haleluya. Walifanyaje? Walikunywa divai kama damu ya Yesu, si ndio? Na walikula mkate kama mwili wa Yesu Kristo. Na Yesu akasema huu ndio mwili wangu na hii divai ndio damu yangu. Okay. Leo damu ya Yesu haipo?
Ipo
Ipo, si ndio? Kama damu ya Yesu ipo, sasa unaifananishaje damu ya Yesu na divai na juisi aliyoitengeneza mwanadamu? Unaipa uungu juisi aliyoitengeneza mwanadamu, unaipa uungu eh? Unaupa uungu mkate aliyotengeneza Mama Bonge, unaupa uungu mkate aliotengeneza Mabonge, unaupa uungu. Unaufananisha ule mkate na mwili wa Yesu. Mpendwa, mpendwa, huu wakati wa kusimama na kweli ya nini?
ya Mungu.
Ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Ili neno nalolifundisha ilifika hatua Yesu mwenyewe akasema, Bwana sisi hatuwezi. Yaani tule mwili wako wewe, tunywe na damu yako wewe. Wanafunzi waligawanyika. Walifanya nini? Waligawanyika. Wapo ambao wakakubali, wengine wakina Petro wakakubali, wengine wakasema, Bwana huyu jamaa anataka kuletea mambo yake ajabu sana. Tule mwili wake sisi. Nani anaweza kula mwili wake? Umefika Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Utanielewa vizuri sana utakatifu wa Mungu. Tutaanzia kusoma mstari wa 26. Mstari wa 26. Leo damu ya Yesu ipo na mwili wa Yesu upo ambao ndio neno lake.
Amina.
Utanielewa vizuri, twende. 26 tutaanzia hapo.
Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Haleluya.
Amen.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Kuna vyakula viwili. Kuna chakula cha kimwili, hiki ni chakula cha kuharibika. Anasema usikitendee kazi, maana yake usikipe uungu, bali kipo chakula cha uzima kinachodumu. Twende tukakione. Haleluya.
Amen.
27 anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyu ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula, anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Sio Musa aliyetoa kile chakula cha mbinguni. Hakuna mwanadamu yoyote atakayekuja na kukwambia hii keki imebeba nguvu za Mungu, utakapokula hii au hii chumvi au haya mafuta. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema si Musa aliyetoa kile chakula cha mbinguni. Kipo chakula ambacho tunatakiwa sisi kula. Kuna chakula cha mbinguni na chakula cha mwilini. Hiki chakula cha mwilini Mungu amekupa wewe ule kwa ajili ya mwili. Haleluya.
Amen.
Sio chakula cha mwilini ukiveshe uungu sasa kichukue nafasi ya uungu. Hapana. Na hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Uwe makini sana unaposikia Bwana haya maji ukinywa haya, tatizo la vidonda tumbo vyote vinafanya nini? Vinaondoka. Au chakula hiki, pika kaugali kidogo, alafu niweke vitu fulani hapo, niombe hapo. Nisikilize, lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya. Jina la Yesu Kristo. Isije leo sasa na wewe ukaanza kuvutwa kwa kupitia keki, sijui wanaita keki ya nini? Wanaita keki ya nini? Alafu sasa na wewe unashindwa hata kufunguka ufahamu. Inaitwa keki ya upako. Maana yake huyo upako ndio mmiliki wa hiyo keki. Ingekuwa kama keki ya Yesu ingeitwa keki ya nani? Ya Yesu. Yangekuwa kama mafuta ya Yesu yangeitwa mafuta ya Yesu. Yanaitwa mafuta ya upako. Huyo upako huyo ndio mmiliki wa hayo mafuta, ni pepo, ni jini kabisa, anaitwa upako. Ndio maana nisema hili neno la upako limetoka kuzimu kuja duniani. Hakuna hili neno la upako kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwenye Biblia nguvu za Mungu zinatafsiriwa kama nguvu za Mungu au uweza. Hakuna neno upako kwenye Biblia. Lakini leo limetolewa makafara makubwa, limeletwa kwenye makanisa. Wachungaji wanasema pokea upako, pokea upako. Unampa upako gani? Upako ni pepo, ni roho. Wanasambazia watu maroho, pokea upako. Hakuna upako. Kwenye Biblia tunaona Paulo anasema pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pokea uweza wa Mungu.
Amen.
Sio pokea upako. Upako Nani? Haleluya. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili neno sio la kulitumia. Na watumishi wa Mungu wamenaswa, wamefunikwa. Haleluya. Upako. Mtumishi ana upako. Mara si hivi na hivi. Wewe. Watumishi wa Mungu, mimi binafsi sina upako. Haleluya. Na wala sitaki kuusikia huyo upako. Na ninakwambia omba, ukiomba mwambie Mungu, hebu nijalie kumjua upako nimuone. Utaliona hilo joka. Utaliona. Watumishi wa Mungu wamenaswa. Tunapaswa kuwaombea. Haleluya. Sema, Baba wa mbinguni, tangu sasa naikabili madhabahu ya upako, naikabili kwa namna ya rohoni madhabahu ya upako kwa jina la Yesu. Ninaachilia makombora ya moto, ninaipasua, ninaipasua iliyokamata makanisa, iliyokamata mitume, iliyokamata manabii, iliyokamata wainjilisti, iliyokamata waimbaji, naipiga na ile kafara iliyotolewa naivunja kwa damu ya Yesu. Amen. Moto umewaka. Haleluya. Moto umewaka. Wanakimbizana sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko nyakati za mwisho. Neno la Mungu la kweli litahubiriwa, sharti lihubiriwe dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa umeona, si Musa aliyekitoa chakula cha mbinguni. Hakuna mwanadamu yoyote awezaye kutoa chakula cha mbinguni. Haleluya. Hakuna mwanadamu yoyote. Neno la Mungu tunalifundisha kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mwanadamu kwa asili hawezi kufundisha kweli ya Mungu. Ili tuweze kufundisha kweli ya Mungu, tunapaswa kuongozwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake neno la Mungu la kweli linatoka kwake Kristo mwenyewe. Na ndio maana niliambiwa hivi, usije ukafundisha somo lolote kwa kuiga au ulimsikia mtumishi fulani anafundisha na ukaliandika, ukaja madhabahuni ukasema leo tunakwenda kujifunza somo fulani. Nilikatazwa kabisa. Niliambiwa unapotaka somo lolote kufundisha, piga magoti, omba, nitakupa somo la kufundisha watu wangu. Leo hiyo watumishi wa Mungu wamekuwa ni kuiga. Unamsikiliza mtu amefundisha hivi, umeandika, baada ya hapo na unakuja kuifundisha kama lilivyo. Kitu hiko Kristo alisema hapana. Haleluya. Hapana. Maana yake ukiwa unaishi hivyo, unaishi maisha ya kuiga, unamnyima nafasi Roho Mtakatifu wa kukujulisha kitu kipya kwa ajili ya watakatifu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee. Tumeishia wapi? 31. Tumeishia 31, tunaingia 32, si ndio? Haleluya. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Haleluya. Yesu akawajibuje? Mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Yesu Kristo ndio nini? Yesu Kristo ni nani?
Chakula cha uzima.
Chakula. Haleluya. Ukisoma Yohana sura ile ya kwanza anasemaje? Hapo mwanzo
Kulikuwako na neno.
Haleluya. Hapo mwanzo palikuwapo neno, Neno aliyetajwa ndio Kristo mwenyewe.
Amen.
Na hili hapa ndio neno lenyewe tunalolisoma.
Amen.
Maana yake hiki ndicho chakula. Yesu anasema mimi ndimi chakula. Maana yake neno lake Kristo ndio chakula cha uzima. Huu ndio mkate. Haleluya. Huu ndio mkate wa nini? Huu ndio mwili wa Yesu Kristo. Huu ndio mwili wa nani? Tunapaswa kuyaishi yaliyoandikwa humu. Tunaposoma na kuyaishi, maana yake roho zetu zinakuwa zimeshibishwa na neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Sio sasa unaacha neno hili unaenda kuchukua mkate, unachukua na nini?
Juice.
Na juisi. Unashiriki meza ya Bwana. Ninasema haya kwa sababu mimi nimeshiriki meza ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Nimeshiriki sana sana, tofauti na tunavyoshiriki hivi. Hapa tulipo tunashiriki meza ya Bwana. Maana yake Yesu aliposema fanyeni hivi kwa ukumbusho, hapa sasa hivi tunamkumbuka Kristo kwa kuliishi neno lake na kwa kula chakula. Yaani hapa tunakula mwili wake tunapolisoma hili neno. Haleluya.
Amen.
Sasa mimi nimeshiriki mara ya kwanza nilikula mkate Romani. Haleluya. Kuna ndugu yetu mmoja alikuwa ni kipindi hicho bado nipo kwenye Uislamu. Alikuwa Mkristo. Sasa niko mdogo mdogo. Sasa alikuwa anapokea ile inaitwa kipaimara. Na hata huko kwenye Biblia kunaga kipaimara, kunaga komunio ya kwanza. Yaani ni maagano ya ajabu ajabu sana. Haleluya. Ni maagano ya ajabu sana, kipaimara, komunio. Sasa alikuwa anapokea, ilikuwa ni kipaimara. Sasa tulienda kanisani kule kijijini, kipaimara huwa kunakuwa kwa sherehe nyingi, yani nyumba nyingi ni sherehe, kijiji kizima. Watoto wamepokea kipaimara. Pale sherehe, pale sherehe, pale sherehe, mji unachangamka. Sasa tukawa tumeenda kanisani. Kufika pale kanisani mimi nikawaza kuna anko wangu ameenda kula kale kamkate. Nikasema hivi haka kana utamu gani? Ah, hata na mimi niende leo. Haleluya, na mimi taratibu na mimi nikaenda. Nikasema leo nataka nione na mimi ladha yake. Mbona wanakula wenyewe tu? Nikawa nimeenda na mimi. Nimeenda kufika pale nikaambiwa kuna neno alilisema, alafu unataka uitikie sio amina ndipo ulishwe. Sasa mimi nilikuwa sijui, nikabaki nikatanua mdomo. Akanilisha. Sasa aliponilisha ghafla pa nikakuta kamenasa huku juu. Haleluya. Kamenasa huku juu pa. Nikijaribu kufanya hivi akatoka. Nikijaribu kufanya hivi akatoka. Nikijaribu sasa kuiangalia ladha yake, hakana ladha yoyote. Nikasema sasa kaka nini sasa? Nashangaa kanalainika, kakapotea. Nikasema ndo kamkate kenyewe wanakokula haka. Kumbe hamna chochote. Haleluya. Mara ya kwanza. Haleluya. Mara ya pili nilikula sasa, ilikuwa nimeokoka sasa. Nimeokoka, nimekula sana. Haleluya.
Amen.
Nimekula sana. Tena sehemu zingine tulikuwa tunachukua juisi, tunamimina mimina ndio tunaigeuza kama damu ya Yesu juisi, alafu inatengenezwa mikate inakatwa katwa tunakula. Haleluya. Mara nyingine nilienda kula peshas. Haleluya. Nilikula peshas. Nikaja tena nikala chanika. Sasa ilifika hatua hapa, nadhani nakumbuka, imefika Pasaka sasa, natakiwa mimi nifundishe somo la nini kwa ajili ya Pasaka. Ndipo Yesu sasa akaniambia, sasa ninahangaika kuandaa nini? Kuandae mikate pamoja na divai. Nilisikia sauti inaniambia, Peter, unahangaika unataka kufanya nini? Akasema huyu ni Roho Mtakatifu, nataka niandae mikate na divai kwa ajili ya kesho, sherehe ya Pasaka. Akaniambia, hebu twende ukasome vizuri Biblia. Nikashangaa mbona naambiwa nikasome vizuri? Nikamwambia twende ukasome vizuri Biblia. Ndio nikaletwa tena, nikawa nafundishwa, nikaambiwa kwamba unaona, mimi nilisema mwili wangu ndio mkate na damu yangu ndio kinywaji cha kweli.
Nilipokufa, maanake mwili wangu tayari ulishatolewa na damu yangu tayari ilishatolewa. Sasa unaufananishaje mwili wangu na mkate huu wa Mama Bonge? Haleluya. Unaifananishaje damu yangu ilivyo ya thamani na hii divai? Basi mnaposema najitakasa kwa damu ya Yesu, mwe mnajimwagia divai. Haleluya. Mwe mnajimwagia nini? Divai. Si unaigeuza divai kwa damu ya Yesu? Tu tunajimwagia divai kwamba sasa inatutakasa. Kwa nini tunaitumia kwenye kunywa tu, lakini kwenye kuomba unaitia damu ya Yesu? Damu ya Yesu nioshe, damu ya Yesu nitakase. Huku kwenye kula unaigeuza divai kuwa nini? Damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamwelewa Kristo. Ilileta shida sana. Nilipokuja kulifundisha lile somo ilileta shida kwa sababu nikasema sitokuja kufuata maelekezo ya mwanadamu, nitasimama na neno la Mungu kama Kristo alivyonifundisha.
Amen.
Ilileta shida kwa wale waliokuwepo mara ya kwanza kipindi kile, ilileta kamtikisiko fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilileta shida kwamba sasa huyu anafundisha mafundisho ya wapi, na wakati natakiwa ashiriki meza ya Bwana, tuweke divai, yeye hajaweka divai, hajaweka nini, inakuwaje? Yaani tunaiga vitu vya kuiga. Yesu alituambia fanyeni hivi kwa ukumbusho. Maana yake sasa mwili wake ulipotolewa, tunatakiwa sasa tule mwili wake ambao ndio neno la Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea. Anasema basi anasema mimi ndimi, Yesu akawaambia 35, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Hapa hapa tu nataka nikwambie kitu kimoja. Yesu anasema yeye ndio chakula cha uzima, si ndio? Na Yesu anaishi ndani yako, si ndio? Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo mwenyewe, anaishi ndani. Kama anaishi ndani, inakuwaje sasa unatengeneza vitu vingine ambavyo sio sawa? Unavifananisha sasa na Yesu wakati yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. 36, lakini nawaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Hata wewe unapaswa kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hupaswi kuyafanya mapenzi ya mwanadamu yaliyobeba uharibifu. Haleluya.
Amen.
Unayafanya mapenzi ya mwanadamu yaliyo katika Kristo Yesu. Ila mwanadamu anakwambia sasa nisikilize, unatakiwa uende ukaibe. Utasema mimi naenda kuiba kwa sababu baba amesema, si ndio? Ninaenda kuiba kwa sababu mwalimu kasema. Hapana. Unapaswa kuyafanya mapenzi ya mwanadamu yaliyo katika Kristo Yesu. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. 41. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wayahudi walifanya nini? Walimnung'unikia. Haleluya. Kwa sababu yeye alisema ni chakula kilichotoka wapi? Mbinguni.
42 wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Haleluya.
Amen.
Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. 46. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Anarudia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yesu Kristo ndiyo chakula cha uzima, na Yesu Kristo ndiyo neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Tunahamishwa kutoka kwanza kujikula mikate, haleluya, na divai hizi za mwilini, tunahamishwa sasa kula mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Mwili wa Yesu Kristo ndiyo neno lake.
Amen.
Hapa tunakula, yaani hapa sasa hivi tunakula mwili wa Yesu Kristo, tunashiriki meza ya Bwana kila tunapokutana, iwe ni Jumatatu tunafundishana neno la Mungu, maana yake tunashiriki meza ya Bwana. Iwe ni Jumanne tunakutana kanisani, maana yake tunashiriki meza ya Bwana. Iwe ni Jumatano tunajifunza neno la Mungu, maana yake tunashiriki meza ya Bwana. Iwe ni Alhamisi unakuja kanisani tunajifunza neno la Mungu, maana yake unashiriki meza ya Bwana. Iwe Ijumaa umekuja kanisani, maana yake unashiriki meza ya Bwana, kwa maana unakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Iwe ni Jumamosi umekuja kanisani, maana unashiriki meza ya Bwana, unakula mwili wa Kristo na unainywa damu ya Yesu. Mwili wa Kristo ni neno lake. Iwe ni Jumapili umekuja kanisani, kama siku hii ya leo tunaishiriki meza ya Bwana kwa kula mwili wa Kristo, maana mwili wake ndiyo neno lake. Haleluya, haleluya. Nikwambie, kuna timu ilitoka kuzimu kusema sasa tumfuate kale ka kijana kanasumbua. Haleluya, anasumbua. Baada ya kuondoa msalaba, vita niliyokutana nayo ilikuwa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapofundisha kweli ya Mungu, nakwambia yanatumwa majeshi, wanasema aya, huyu anatuharibia, anatuharibia. Bwana Yesu asifiwe. Anatuharibia. Kwa hiyo shetani unamchana chana vipande vipande. Haleluya.
Amen.
Tumezoea kuhubiriwa uongo na watumishi wa Mungu hawawezi kuhubiri kweli, kwa sababu ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema hivi, aliweka wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Waliwekwa na nani? Na Yesu Kristo, si ndio?
Amen.
Yesu Kristo ndiye anaweka wachungaji. Leo hii wachungaji hawawekwi na Yesu, wanawekwa na wanadamu, kwamba ninakupa uchungaji, nenda kachunge kanisa Kibondo. Sasa Mungu akikufundisha kweli hii na unawekewa taratibu, utabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya. Utashiriki meza ya Bwana.
Haleluya.
Na nitakufuatilia.
Na nitakufuatilia. Umewekewa taratibu na mipaka. Sasa Mungu akikufundisha ukweli, huwezi kuusema kwa sababu uko pale umewekwa na mwanadamu. Haleluya. Umewekwa na mwanadamu, na ukija kuhubiri ukweli wanasema nisikilizeni, aondolewe huyo mchungaji. Uchungaji wako unafanya nini? Unaondolewa. Na wakati uchungaji amekupa nani? Yesu Kristo. Anayekuondoa ni nani? Kwa nini anakuondoa? Uchungaji hukupewa na Yesu, ulipewa na mwanadamu, na ndio maana unaondolewa. Haleluya.
Amen.
Watumishi wa Mungu hawawezi kuhubiri ukweli. Wanaambia mchungaji, mbona neno la Mungu linasema kwamba Mungu anakataza mapambo, anakataza tusivae vito, tusivae, tusisuke nywele. Anasema huo ulokole wa zamani, huo ulokole wa kizamani huo. Sasa sukeni mpendeze, jipambeni. Mchungaji yuko madhabahuni anasema, mama, mbona umekuja na mdomo una hata lipstick? Paka lipstick upendeze. Acheni ulokole wa zamani bwana. Neno la Mungu linasema nini? Haleluya.
Amen.
Sasa unakuja kuifahamu kweli kama mama hapa ametusudia lipstick nini wanaita nini?
Iko.
Piko. Ilimsababisha aanze kuteswa. Kuna mchungaji mimi alinipigia mama aliniambia, mchungaji, mimi nimekusikiliza, nimeacha vyote, mapambo yote nimeacha. Ila piko kwani ina shida? Maana nimebaki na piko tu kwa sababu nywele zangu sasa hivi ni mtu mzima zina mvi sana. Piko kwani ina shida? Nikamwambia ndugu yangu, piko ina shida. Akasema sasa inakuwaje na mvi zangu hizi? Nikasema baki na mvi zako, kwani wewe si utukufu wa Mungu? Haleluya.
Amen.
Ni utukufu wa Mungu. Mungu mwenyewe ana nywele nyeupe. Haleluya. Zinang'aa. Sasa wewe Mungu anakupa kufanana na yeye, nywele zako zinakuwa nyeupe, unakataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakataa. Akaacha yule mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajulishwa ukweli, huwezi ukauhubiri. Ukihubiri ukweli unaondolewa uchungaji, maana yake utakosa mshahara, familia yako itaishi kwa shida. Ndio maana wanashindwa kuhubiri kwa habari ya mapambo, wanashindwa. Watumishi wa Mungu wanasema, Bwana, mbona mtumishi, neno hili hapa linafundisha hivi kabisa, tuache kusuka, si kwa kusuka nywele wala kwa mapambo, sio kwa dhahabu na lulu wala kwa vitu. Mbona mchungaji ufundishi hivi vitu? Wanawake watakiwa wavae mavazi ya kujistiri kama walivyo watakatifu, wanawake watakatifu wa zamani. Mbona ufundishi haya mchungaji? Wanasema huo ulokole wa zamani. Waimbaji wamevaa visuruali vimewabana. Haleluya. Vimini viko humu, mpasuo mkubwa, unachungulia hapo, wako pale wanaimba kwaya, haleluya, haleluya, na mchungaji unashangilia kabisa hivi. Haleluya. Wale watu wote wanakwenda wapi? Kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunapaswa kuvaa mavazi ya kujistiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiipende dunia na mambo yake.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wachungaji wengi tuwaombee watakatifu wa Mungu, kwa sababu wengine wanashindwa kuyafanya hayo kwa sababu watu wataondoka kanisani. Sawa eh? Anasema sasa hivi tulishafikia mahali pazuri bwana, wacha watu waje na marasta. Acha tu tukisema tuanze kuyahubiri haya, watu wataondoka wapi? Kuna kijana mmoja alikuja hapa akaniambia, mchungaji, mimi niko Temeke kwa mchungaji, anaitwa kuna mchungaji nani sio jina lake. Niko pale mimi nina uinjilisti pale, nilipewa nafasi ya kuhubiri. Sasa nikawa nahubiri kwamba iko nuru halisi na wanaojifanya kuwa nuru. Kuna wale wanaojifanya kuwa nuru na wale nuru halisi. Iko nuru halisi na wale wanaojifanya kuwa nuru. Sasa nuru halisi ni wale wanaoyaishi mapenzi ya Mungu, wanaoishi neno la Mungu. Wale wanaojifanya kuwa nuru, wale hawaishi mapenzi ya Mungu, ila wenyewe wanajifanya na wenyewe ni nani? Ni nuru, lakini sio nuru.
Nilipokuwa nawafundisha nikawatolea mfano. Kwa mfano hapa Mungu amesema kabisa watu wasijipambe. Alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Sasa wewe unapopaka lipstick, maana yake unatoka kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Mungu amekuumba na mdomo mwekundu. Kipindi anafundisha hayo, na mchungaji alikurupuka akaenda kumwambia, kumnyang'anya maiki. Akamwambia, kutokana na muda somo lako utalimalizia siku nyingine. Safi sana, safi sana. Basi natosha. Haleluya. Baada ya pale akaitwa, akaambiwa unafundisha nini wewe? Unataka watu waondoke kanisani? Unataka watu waondoke kanisani? Akaanza kufanya nini? Kukemewa. Tafuta kanisa lako huko ufundishe haya, sio hapa. Sisi hapa tupo kwa sheria, wanasema tupo kwa sheria sio na nini. Mungu anaangalia moyo. Na wakati neno la Mungu linasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Bwana. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen.
Kwani mtumishi wa Mungu hapa si amesimulia hapa? Ametoa ushuhuda. Kilichokuwa kimeenda kumhukumu mpaka anahukumiwa ni nini? Piko alipata wapi? Duniani. Maisha yako ya duniani ndiyo yatakayosababisha wewe uende kuzimu au uende wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Namna unavyovaa, namna unavyokula, namna unavyocheka, namna unavyoishi, namna amesema pale, mwenendo wenu mwenendo wenu wote mkiwa hapa duniani uwe mtakatifu.
wote,
Sasa wewe kuja kanisani unachelewa, huo sio utakatifu. Mwenendo wenu wote uwe nini? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wanashindwa mpendwa, unapaswa kuwaombea. Na hayo makanisa ndio watu wamejaa kweli kweli. Haleluya. Na zile nguo zao za penseli zile ndio wamejaa. Yaani mtu amevaa nguo na akivua nguo hakuna utofauti. Haleluya. Alivyo na akivua hakuna utofauti. Haleluya. Mwili wake ameuchonga hivyo hivyo, amevaa kagauni ka penseli mpaka huku. Kameishia hapa. Yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Eleni zinaning'inia hapa. Dada mmoja alikuwa anashuhudia, anasema alikuwa anatenda kazi kwenye ufalme wa giza pia kwa kupitia heleni. Kuna heleni fulani ya mviringo hizi za mviringo ndio alikuwa anazitumia zile, kuna nguvu fulani kwenye zile heleni. Kwa hiyo watu wanaona tu kama amevaa. Si wote wanaowaona wamevaa heleni wanaona kama ni heleni, zingine ni silaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linatukataza hata kutoboa nini? Tuendelee. Sasa usije ukasema mchungaji inakuwaje? Wachungaji wengi kwa sababu ya wachumia tumbo wanashindwa kuhubiri ukweli.
Amen.
Haleluya, wanashindwa kuhubiri nini? Ukweli kwa sababu ya tumbo. Na waambieni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imeandikwa, tuliishia mstari wa 40, si ndio? Tuliishia 39. 49. Tuliishia 49. Tunaendelea. Tutafika mpaka 68.
Amen.
Mpaka 68. Tulifika mpaka 51. Kwa hiyo tunaendelea 52.
Amen.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Haleluya. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Maana mwili wangu ni chakula cha kweli. Mwili wa Yesu ni chakula cha kweli, chakula kishukacho kutoka juu, sio hapa duniani. Hivi vyakula vya mwilini hivi tumepewa sisi kwa ajili ya mwili tule. Haleluya.
Amen.
Umelima shamba lako la mahindi, umepata mahindi yako, kula. Haleluya. Umelima shamba lako la ngano, umepata ngano yako, ule. Lakini sasa usio kaitumia ile ngano ukasema sasa hii ngano nitengeneze mkate, alafu mkate ndio uwe mwili wa Yesu. Maana yake hapo umechonga sanamu. Huna tofauti na wale waliochonga sanamu alafu wakaliweka pale wanaliabudu. Haleluya.
Amen.
Hauna tofauti na wale waliochonga sanamu au wale wanaenda kuabudu kwenye mti, wanasema huu mti ndio Mungu, au wale wanaabudu ng'ombe Wahindi, au wanaabudu Mabuda. Huna tofauti na wewe uliyetengeneza mkate alafu kaugeuza kuwa mwili wa Yesu Kristo, ukatengeneza divai ukaigeuza kuwa damu ya Yesu Kristo. Huna tofauti na wale. Bwana Yesu asifiwe. Huna tofauti. Haleluya.
Amen.
Anaendelea, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. 57. Nimeenda mbali? Ni hapo hapo eh? Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, na nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenyewe hunila mwenyewe mwenye kunila, anasema kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka wapi? Mbinguni. Yesu ni mwema.
Amen.
Yesu ni mwema sana. Si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Milele.
Maneno hayo aliyoyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Kwamba nile mwili wa Yesu na ninywe damu ya Yesu. Sasa mpendwa, kama wewe leo unavyoona hili neno ni gumu, umeshazoea kula mikate. Ikifika tu kipindi cha Pasaka inaandaliwa pale ni meza yamejaa makorokoro pale kibao, unajiandaa unasema, hey, leo sio mchezo. Leo nakwambia, hey. Tutakwenda kuomba. Tutakwenda kuomba. Niliona mimi, haleluya, tumekunywa divai, wakasema huu, akainua, huu ndio mwili wako ulioutoa na hii ndio damu yako. Aliporuhusu tu tukanywa ti, nikasikia kama tetemeko linatokea kule, linatembea tu, kadiri linapokuja watu wanapiga kelele, wanalipuka mapepo, wanalipuka mapepo, wanalipuka mapepo. Likapita kwangu, nikasema mbona mimi silipuki? Nikaendelea, nikasema du, aisee, kwa kweli kumbe meza ya Bwana sio mchezo. Kuna nguvu ya Mungu kweli kweli kwenye kushiriki meza ya Bwana. Haleluya. Nikasema kumbe kuna nguvu ya Mungu sana unaposhiriki meza ya Bwana. Nilikuwa gizani. Nilikuwa wapi?
Gizani.
Nilikuwa gizani. Mtakatifu wa Mungu, wanaoshiriki meza ya Bwana kanisani kwa kuweka hayo makorokoro, kuna kikosi maalum cha mapepo kinachosimamia. Utanielewa hapa. Utanielewa. Haleluya. Utanielewa kwenye neno la Mungu. Kuna kikosi maalum, kuna idara maalum, hiyo iko special kwa ajili ya kusimamia meza ya Bwana wanapokula kanisani.
Nilikufundisha kwa habari ya kanisa la Thiatira. Makanisa yanayokula kula vitu kanisani huwa yanasimamiwa na Yezebeli. Kwenye Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2, Yezebeli huyu anawafundisha watu kuvila vitu vilivyotolewa sanamu kwa mashetani. Yaani yeye ndio anahusika. Ukiona kanisa linakula kula vitu kanisani, yaani kuna vitu anakula vya kimwili kama ibada. Manake yeye huyu mama wa makahaba, huyo Yezebeli ndio anayesimamia hizo ibada.
Amina.
Na Yesu hapo anakuwa hayupo. Haleluya.
Amen.
Hakuna cha kwanza kusema kwamba tule tule humu. Hamna. Kula ndo tunakula hili neno.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeishia wapi mchungaji?
60.
60. Tunaendelea 61. Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Na mimi niwaulize, neno hili linawakwaza? Yawezekana mmeshazoea kushiriki nini? Kula mikate na kunywa divai. Neno hili linawakwaza? Wanafunzi walikwazwa kwa sababu wao walizoea kula nini? Divai na mkate. Yesu anawabadilishia sasa, wanatakiwa waule mwili wake, wanagoma, wakakwazwa. Haleluya.
Amen. 62.
62. Itakuwaje? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako? Kwanza, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yaani yale maneno aliyosema kwamba tunapaswa kuula mwili wa Yesu ni roho. Neno la Mungu ni roho, ndiyo inayotia nini?
Amen.
Uzima, sio vyakula vya mwilini. Haleluya mpendwa, sio vyakula vya mwilini.
Amen.
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Neno la Mungu ni amina na kweli. Nafundisha hapa, lakini kuna watu hapa bado wanasema mbona Mwakasege alishiriki, anaanza kupambanua wachungaji, si ndio eh? Tena atakuwa anataja wale wachungaji wakubwa wakubwa, mbona mchungaji fulani alishiriki. Wataja watumishi wa Mungu majina sio vizuri. Bwana Yesu, naomba unisamehe, ninatubu katika jina la Yesu. Sasa anaanza kufananisha na wachungaji wakubwa wakubwa. Mbona tulienda kwa sehemu fulani? Mbona tulienda huku? Palikuwa na maelfu ya watu tulishiriki. Ina maana hawa wachungaji hawa nisikilize, usiangalie wachungaji au kaangalia ukubwa wa watu walionao. Ndio maana angalia, wana watu wengi, lakini neno la Mungu linahubiri kwa habari ya mapambo, wanatakiwa wayaache na wameshindwa kuyaacha. Haleluya. Ni wana maelfu ya watu, lakini wale watu wote wamenaswa na mapambo ya Yezebeli. Hilo wala lisiwe sababu ya wewe kujaji kwamba mbona mtumishi wa Mungu fulani. Sikiliza neno la Mungu la kweli, liishi hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wakarejea nyuma. Haleluya.
Amen.
Wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Walirudi nyuma. Hili jambo la kurudi nyuma lilianzia kwa Yesu, sio geni leo watu wakirudi nyuma hapa. Haleluya, sio geni.
Amen.
Lilianza enzi hizo, na ndio maana hata tulipoanza kuhubiri kwa habari ya utakatifu, watu walirudi nyuma. Watu walikataa kuacha marasta yao, watu walikataa kuacha biashara zao za kuuza rasta na saluni, walikataa, wakaamua kuondoka, walirudi nyuma. Haleluya!
Amen.
Mtu ana saluni alikataa na inamuingizia pesa nyingi, walirudi nyuma, sio geni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Haleluya. Wao wakashikamana na Yesu, lakini wengine wakamwacha, wakafanya nini? Wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao sasa wakasema, sisi Bwana huyu hatumuelewi, tule mwili wake na tunywe damu yake, ili neno hili linawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akawaambia, asiyeweza kula mwili wangu na kunywa damu yangu hana uzima. Sasa tunakwenda kuvunja agano. Wewe ambaye ulishakula mkate ule, haleluya. Wewe ambaye ulishakula ukashiriki meza ya Bwana, ulikula ule mkate, maana yake umeingia kwenye agano. Lile ni agano, na yako mapepo yanayosimamia lile agano, na umeshtakiwa mbele za Mungu kwa kupitia ile ibada uliyoshiriki ya kula mkate na kugeuza kama damu ya Yesu. Ukanywa divai ukaigeuza kuwa kama damu ya Yesu na ule mkate kama mwili wa Yesu. Maana yake iko hukumu. Haleluya. Mtanielewa. Fungua Korinto. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya fungua 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Ukisoma hapo utamwona Paulo anazungumza na Wakorinto kwa habari ya kushiriki meza ya Bwana, sio kula na kunywa kama ambavyo watu wanafanya leo. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11, tutaanzia kusoma mstari wa 27 mpaka 30. Mstari wa 27 mpaka 30. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aulaye mkate na kukinywa kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Narudia, sekera masa ya narudia, anasema nirudie, basi kila aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili. Yaani kumbe kuna namna inatakiwa anywe na ale, lakini mtu akila isivyostahili, yani tofauti na vile Mungu alivyokusudia, kuna hukumu. Haleluya, kuna hukumu. Twende wote 27. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili. Hapa tunakula mkate wa Yesu, si ndio? Si ndio?
Tunajifunza neno lake. Sasa ambaye anakula ili neno kinyume, haleluya, isivyostahili, kinyume. Yaani baada sasa ya kujifunza hili neno, kusoma neno, kama ndio tunakula chakula mkate wa Yesu, unaandaa sasa mkate mwingine na damu nyingine. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu anajipatia hukumu. Anajipatia hukumu. Maana aulaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi. Kwa nini hawawezi? Kwa sababu hawakuupambanua ule mwili, hawakula inavyostahili, hawakunywa inavyostahili. Haleluya.
Amen.
Ukifundishwa neno la Mungu la uongo, maana yake umeshiriki meza ya Bwana isivyostahili.
Amen.
Haleluya. Ukifundishwa neno la Mungu la uongo, umeshiriki meza ya Bwana isivyostahili. Ukiweka mkate wa Mama Bonge pale, ukaweka na divai aliyoitengeneza Mama Sabena pale, maana yake unashiriki meza ya Bwana isivyostahili. Hivyo ni vyakula vimetengenezwa na wanadamu. Chakula tunachotakiwa kula sisi, chakula kilichoshuka kutoka wapi? Juu, ambacho ndicho hiki neno lake Yesu Kristo, sio mkate aliotengeneza mama nani tule. Hapana, hapo unaingia kwenye hukumu, na hapo unasababisha sasa adui anapata nafasi ya kupanda magonjwa. Ndio maana anasema wako wengine hawawezi na wengine tayari wameshalala, maana yake wameshakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wana mateso, wana magonjwa, sababu ni moja, walishiriki meza ya Bwana tofauti na vile ambavyo Kristo aliagiza. Haleluya, tofauti. Kwa sababu hiyo 30, wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Nilisema kupambanua ni ile hali ya kuufikia au kuujua ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Ndio maana ya kupambanua, ili jema ili baya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna watu leo wanatembea na vifungo, wanatembea na mateso. Ile idara inashambulia hao watu kwa sababu walishiriki meza ya Bwana isivyostahili. Tukaanza kuchonga masanamu ya vyakula kufananisha na mwili wa Yesu Kristo. Wakaanza kuchonga masanamu ya damu ya Yesu Kristo kufananisha na damu ya Yesu Kristo. Ushukuriwe wewe ambaye hujawahi kula, lakini mimi mwenzio nilishawahi kula. Haleluya. Mimi nilishawahi kula. Ila ashukuriwe Mungu kwa ajili yako wewe ambaye hujawahi kula kabisa. Umeokoka mpaka sasa hivi hujawahi kula. Mungu akubariki sana. Wapo? Wangapi ambao hawajawahi kula kabisa? Hajawahi kula si divai wala mkate. Ainue mkono. Wakina Glory. Haleluya.
Amen.
Wale watoto wamenyosha mkono kwamba wenyewe hawajawahi kula, tukuze Mungu. Wengine wote tumekula. Maanake kama umekula, ulikula isivyostahili. Kilichokuwa kinatakiwa kuliwa ni neno la Mungu tunapojifunza. Sio sasa tuanze kuchukua mavyakula tuyavike uungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa twende tukaombe kuvunja lile agano. Kuna mapepo, shetani ni mshtaki wa ndugu, anatushtaki usiku na mchana. Ameweka mashtaka. Mungu, uliagiza wale mwili wako, uliagiza wale wainywe damu yako. Je, mwili wako ndio unafananishwa na keki ya Mama Bonge? Mashtaka mbele za Mungu. Je, damu yako ndio imefananishwa na hii juisi aliyotengeneza mama nani?
Wanatamka hukumu. Haleluya. Mashtaka, wanayataja mashtaka mbele za Mungu. Wanakushtaki wewe. Wanasema sasa hawa ni halali yetu kwa sababu wamekula isivyostahili sawa sawa na neno lako. Wale wanadakwa wanabebwa, twendeni huku. Ndio kichomi akiishi, ila neema tu ya Mungu inaendelea kupigania. Mara mgongo hauishi, unapoa unarudi tena, unapoa. Maombi yakizidi sana, mgongo unakaa unatulia safi, moto wamekaa pembeni kidogo, ukitulia kidogo wamerudi, kwa sababu wana uhalali. Ulishiriki, uliingia kwenye agano lisilo sawa sawa. Umeelewa tumsifu? Umeelewa? Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuomba, tunakwenda kuvunja ile agano, na leo hii tunakwenda kuyaamuru majeshi yote yanayosimamia kushiriki meza ya Bwana. Haleluya. Kwa kupitia kula mikate ya kimwili na divai za kimwili.
Amen.
Leo hii tunakwenda kuyahukumu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walioshikilia afya yako, walioshikilia ustawi wako, walioshikilia maisha yako kwa kupitia hilo agano, leo hilo agano linavunjwa, na leo hii unakwenda kuweka agano na Yesu Kristo. Tunalivunja hilo agano na tunawaondoa kwa jina la Yesu. Leo hii maana likivunjika hilo, tunaingia kwenye agano sasa la kula mwili wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu. Kwa hiyo tutakuwa tunakula tu neno la Mungu. Umepata neema, umekwenda kijijini, umekwenda sehemu yoyote, umeenda kanisani, ukikuta wanashiriki wanakula vile, usile mpendwa. Na wewe ulioko kwenye mtandao, neno hili umeelewa, usile. Ukienda kanisa lolote, ukikuta wanaandaa meza ya Bwana, wanaandaa keki, wanaandaa na divai, usile.
Amen.
Haleluya, usile.
Amen.
Usile. Yesu Kristo hafananishwi na hivyo vyakula. Hivi wewe unamshusha Yesu hivi nini? Unajua tunamtaja tu Yesu, tunamtaja tu Yesu, tunamtaja tu. Haleluya. Tunamtaja tu, lakini anasema hivi, duniani ni mahali pake pa kuweka miguu. Yaani pa kuweka miguu yake, dunia yote pa kuweka miguu hivi. Wewe unafikiri ni mtu wa namna gani? Ni kitu cha namna gani? Unajua tunamchukulia tu kawaida, yani kawaida. Asa tutanijengea nyumba ya namna gani uweze kukaa? Duniani mahali pake kuweka miguu. Haleluya. Dunia hii unayoiona wewe, ameweka tu miguu. Hivi unafikiri wa namna gani? Hebu tafakari. Katika roho anatuonyesha kwamba anakuja tu anaonekana kama mwanadamu tu wa kawaida. Sio hivyo alivyo, wapendwa. Dunia hii yote unayoishi, unayoiona, yeye ndo ameiumba, yeye ameifanya fanya hivi akaiweka hivi. Haleluya. Anajishusha naye anaingia duniani, anakuwa mdogo, lakini sio kitu chepesi. Mfano mzuri, malaika alishuka kwenye kaburi la Yesu. Aliposhuka kikatokea tetemeko. Lile lijiwe lile ambalo walilibiringisha watu wengi, wakalibiringisha wakaliweka pale, yeye akalibiringisha pale akalikalia. Wewe unafikiri ni mtu wa namna gani? Unajua tunachukulia vitu vyepesi. Kuna wakati malaika wanajirudi tu kwenye miili kama hii. Ndio maana walipoenda Sodoma na Gomora walivaa miili ya kibinadamu kabisa, wakawa ni watu kabisa, wanaongea na Ibrahim, wanaongea na Lutu, ni watu kabisa. Haleluya.
Amen.
Lakini sio kitu chepesi. Yaani Mungu akisema auvae utukufu wake, wewe sio kitu chepesi mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kitu chepesi. Kwanza huwezi ukasimama. Musa alibanwa kwenye mwamba pia, alafu Mungu akasema naupitisha tu utukufu wangu hivi, akapita tu. Wana wa Israeli wakasema, wewe kila siku Bwana anatuambia tu Mungu, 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 na sisi tunataka tukamuone huko mlimani, tunataka tukamuone. Akasema twendeni. Maungurumo tu maradi yanapiga, Hapana, mbio sio kitu chepesi. Mungu huyu tunayemwabudu huyu sio kitu chepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kitu nini?
Yes.
Ametupenda na anazidi kutupenda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuvunja agano. Ili agano la kushiriki meza ya Bwana kwa kula makanisani linasimamiwa na mapepo. Nilichokiona kule yalikuwa ni mapepo. Haleluya. Yaani watu sasa hivi wamekamatwa fahamu zao, ukimweleza hawezi kukuelewa. Sema, mbona yule alishuhudia alipokula tu mkate akapona HIV. Kwani shetani, neno la Mungu linasemaje? Shetani naye hakosi kujigeuza kama nani?
Malaika wa nuru.
Kama malaika wa nuru. Unashangaa shetani kuponya. Usishangae kuponya. Haleluya. Kwani Yesu alisemaje? Anawaambia wale manabii kwamba wasema, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukuponya wagonjwa kwa jina lako. Yesu anasema nitawakataa siwajui ninyi. Usishangae watu kupona. Shetani anaweza kaleta miujiza mikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miujiza mikubwa, usishangae. Usishangae mtu anakuja kwenye media anasema baada ya kushiriki meza ya Bwana, nilipokula ule mkate wa kisulisuli, nilipokula na manini nini nini, nikapona, nimepona sio matende, sio nikapona sio uzazi, mara sio nikafanya. Usishangae hayo.
Amen.
Shetani naye anaweza katenda miujiza tena mikubwa kabisa, mtu akafufuka kabisa, amekufa paa. Haleluya. Na akainuka hapo, ili watu wengi waamini wakamatwe. Ili waamini wafanye nini?
Kamata.
Wakamatwe. Utakuta maelfu ya watu wanamiminika. Twende jamani, twendeni. Kuna mtu juzi amefufuka kule. Sasa yule mchungaji sio mchezo. Wanamiminika hivi. Shetani amefanikiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usishangae hayo. Tunapaswa kuliishi neno.
La Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niombe usimame. Simama. Tunakwenda kuomba. Haleluya.
Amen.
Mimi nikwambie tu ukweli. Sawa? Kanisa lolote linalosimamiwa na mwasisi yoyote ambaye anashiriki hivyo vitu kama mwanzilishi, hilo jambo haliwezi likaondoka kwenye hayo makanisa. Ndio kama mnavyoona, tunaona mitume wote wanabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Na wachungaji wanajua wanachokifanya sasa. Wachungaji wanajitoa kwenye yale makanisa baada ya kujua ukweli. Wamejaribu kwenda kuwashauri wachungaji, bwana mchungaji, mbona neno la Mungu linasema kwamba tunatakiwa tubatizwe kwa jina la Yesu Kristo? Mitume wote tunaona ushahidi, maandiko karibia matano, wanabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Wanasema usije ukatubadilisha sisi utaratibu. Sisi tutabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Hapo jina halijatajwa, ndio maana nasema kwa jina la Baba. Baba huyu jina lake nani? Huyu Mwana jina lake nani? Na huyu Roho Mtakatifu ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo wanashindwa kwa sababu ya utawala ulioko juu uliowaweka. Kwa hiyo hayawezi yakawa na mabadiliko. Utajitahidi wewe kubadilisha, lakini haitofanikiwa mpaka Mungu amkamate yule wa juu, ndipo atabadilisha huku chini. Ndio maana wachungaji wanachoamua wanajichomoa kwenye hayo makanisa kwa sababu ya kuijua kweli. Kwa hiyo usije ukasema hamna, mbona kanisa lina watu wengi, mbona pale lina watu hivi? Haviwezi vikafundishwa vitu vingine tofauti. Utaratibu ndio huo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kulivunja hili agano.
Sema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru. Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni nguvu yangu, wewe ni ushindi wangu, wewe ni neno la uzima, wewe ni mkate, wewe ni chakula cha uzima, wewe ni kinywaji cha kweli. Bwana Yesu, ninakushukuru mchana wa leo kwa neema hii ulionipa kuijua kweli yako. Asante Bwana, ninakushukuru kwa upendo wa thamani, maana neno lako linasema nitaifahamu kweli, nayo kweli itaniweka huru. Nimetambua ya kwamba wewe Yesu Kristo ndio chakula, ndio mkate wa uzima, na damu yako ndio kinywaji cha kweli, na neno lako ni neno uliloliweka kwenye Biblia, ndicho chakula tunachopaswa kula. Lakini mimi nilikula isivyostahili, nilikula vyakula vya kimwili, nikimaanisha mkate ni mwili wako na divai ni damu yako. Bwana Yesu, ninaomba toba, ninatubu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, kwa maana leo hii umenipa neema ya kuijua kweli hii, ya kuijua kweli hii. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, unisafishe kwa damu yako. Bwana Yesu, leo nalivunja, leo nalivunja agano la kushiriki meza ya Bwana kwa kupitia mikate iliyotengenezwa na wanadamu, kwa kupitia divai iliyotengenezwa na wanadamu. Ninaomba, navunja agano hilo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaitumia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninavunja agano la chakula nililoshiriki, nikala mkate, mkate ukimaanisha mwili wako, mwili wako, agano la divai ikimaanisha damu yako. Leo hii nimetambua wewe ni chakula cha kweli, wewe ndio mkate wa uzima. Bwana Yesu, leo nalivunja agano hilo kwa jina la Yesu Kristo, na ninatamka mashetani wote mliopata uhalali wa kumiliki maisha yangu, ustawi wangu, baraka zangu, hamna nafasi leo, hamna nafasi leo. Kwa jina la Yesu ninawasambaratisha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa maana imeandikwa, maana Mungu wetu ni moto ulao, na achilie moto na wateketeza majeshi yote, idara inayosimamia meza ya Bwana, kwa maana ya chakula cha kimwili na divai au kinywaji cha kimwili, ile idara ya kuzimu na ipiga, achia maisha yangu, achia wokovu wangu, achia ustawi wangu, achia baraka zangu, achia maisha yangu, nimtumikie Bwana katika utakatifu. Hamtonivuta, hamtonirudisha nyuma, hamtokamata fahamu zangu, hamtokamata akili zangu. Tangu sasa, tangu sasa ninawaondoa, ninawaondoa, ninawaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa, kila teso nililolipata kupitia kwenye agano la kushiriki vyakula vya kimwili na vinywaji vya kimwili, leo hii ninaondoa, ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu leo mipango yenu, ninaharibu leo silaha zenu, ninaharibu leo uharibifu wenu, ninaharibu leo magonjwa yenu, ninaharibu leo uwezo wenu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninavipanga vita, ninavipanga vita na ile idara inayosimamia uharibifu. Imaseketo ya Masaya ikorobosata yamasakarabasaya ikoseke Nalivunja leo, nalivunja agano lenu, agano la mkate, agano la mkate, agano la mkate, agano la mkate uliotengenezwa wa kibinadamu, uliotengenezwa kimwili. Vunja agano la mkate kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ambayo niliwahi kula, ambayo niliwahi kula. Vunjika, vunjika ile agano kwa damu ya Yesu. Nalivunja ile agano leo. Imasakarabasaya liseke yama imasa ya karabo likoroboshata lamasekete makaraba likasata labasaya likorobosata. Ninalivunja leo agano la divai, agano la divai, agano la kinywaji, kinywaji chochote nilichokibadilisha kikawa damu ya Yesu, kikawa damu ya Yesu, kikawa damu ya Yesu, nikakinywa, nikakinywa sehemu ya kushiriki meza ya Bwana. Leo hii navunja agano, agano la divai, divai za kimwili kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo nalivunja hilo agano, vunja hilo agano. Ninakamata ile idara inayosimamia hilo agano, inayosimamia agano la divai, naipiga kwa moto, naing'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaondoa madhara yote, madhara yote, madhara yote yaliyoachiliwa kwangu, yaliyoachiliwa kwangu kwa kupitia kushiriki agano hilo, madhara yote ninayaondoa, ninayang'oa, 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 nayaondoa madhara yote kwa damu ya Yesu. Madhara ya magonjwa, madhara ya umaskini, madhara ya mateso, madhara ya kutenda dhambi za kujirudia rudia, madhara ya kutenda dhambi kwa kujirudia rudia, madhara ya kusimama na kuanguka, ikosatakalaba, nayaondoa madhara, nayaondoa madhara yemokorobosaya lisekete ya makaraba yamasaka yekeseke lika rakasata yemokorosa yamandaraba imosotoroboshama imasakarabo ikorasa yeketaraba lekete makaraba. Naondoa madhara hayo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uharibifu uliopandwa ndani yangu, uharibifu wa magonjwa, uharibifu wa magonjwa leo unavunjika, leo unateketea, unateketea, unateketea. Yale mashetani yaliyopata uhalali ya kukaa kwenye tumbo langu, ya kukaa kwenye tumbo langu, na pasua, na pasua.
Riposakatarabo, yapasakatarabo, riposakata, yaraposakata. Kila agano lote, kila agano lote la mkate, la mkate, nalivunja leo,